Zungumza kuhusiana na wachezaji wa kuokota. Unataka kuniambia kwamba watani wenu wameokota wachezaji?
Sisi ujue sio kama wale wenzetu ambayo wakupiga tantalila kama kina, kuna jamaa mmoja ajifanya anaujua mpira kuliko watu wengine. Sawa eh? Ujue katika mpira kuna uongozi, sawa eh? Kwanza uongozi ukikaa vizuri, naamini hata timu inafanya vizuri. Sasa uongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africa kwa kupitia rais wetu Engineer Hersi, mimi naamini huwezi kumfananisha na kiongozi mwingine yoyote hapa Tanzania sasa hivi. Kwa jinsi gani anavyo talenti ya mpira, anaujua mpira, anajua afanye vipi kuhusu malengo ya timu ifike hatua fulani, sawa eh? Kama ikitokea bahati mbaya, ujue hakuna kila kitu kwa kimekamilika, bahati mbaya zipo, sawa. Lakini wenzetu wana wachezaji ambayo wa kudonoa donoa, sawa. Ukiuliza wengine wametoka timu gani, watakutajia tu majina makubwa ya wachezaji, lakini timu walizotoka je, ziangalie zina viwango, sawa. Kama timu unazoziona kabisa mchezaji aliyotoka haina kiwango, basi huwezi kusema mimi nina timu bora, sawa. Bora timu, yani wao wana bora timu, sio wana timu bora. Ukitaka timu bora nenda Dar es Salaam Young Africa. Ile sehemu kwanza hatunaga mbambamba, kuanzia wachezaji, viongozi, washabiki mpaka na watazamaji pia, sawa. Mimi naamini mliona mechi ya juzi iliyopita ambao wamesema sisi tumepewa goli la offside, sawa. Je, mpira ulivyokwisha, ndugu zetu upande wa pili, si uliona walibaki wengi kuangalia mafataki yanapigwa vipi? Walibaki na sio kawaida yao, sawa. Mimi najua kawaida yao tu akifungwa goli moja chop uwaga unatawanyika, lakini sasa hivi wamekaa wameangalia burudani iko wapi, sawa. Kwa hiyo ukitaka burudani lazima uende Dar es Salaam Young Africa. Mimi naamini Yanga hainaga mpinzani kwa Tanzania na Yanga hainaga mpinzani kwa mambo ya benchi la ufundi, hamnaga upinzani huo kwetu.